Mũirĩtu.
Ĩĩ.
Eh.
Ĩĩ. Mũthenya ũrĩa twakomire nake.
Ũ we.
Ĩĩ. Akĩgwatia nda.
Ithe ti kana kanini rĩu tondũ ga mũirĩtu ũyũ.
Aciarire mahatha.
Waciarithirie mahatha?
Aciarire mahatha.
Hau.
So umeona hiyo story hapa. Huyu mzee alishikwa na kesi ya defilement, and by the way, this case hainaga age limit. Hata ukiwa 90, 100 bado utafungwa, bora umepatikana na kesi ya defilement. And alilala na msichana anasemekana alikuwa underage, but according to yeye anasema msichana alikuwa amefikisha 18 years. And according to the story anasema ya kwamba walikuwa na agreement na bibi yake, because bibi yake alikuwa mzee sana, that atafute kasichana kazuri kadogo, of course, na hawa wazee wakubwa ama wamesongesha miaka wanataka utusichana tudogo, tunawarudisha miaka chini, of course. So kuna kasichana alikuwa ametarget below na akaambiwa kako na 16 years, but unfortunately akaangukia aka bako kamemweka ndani. Yes. 2032, 2030, sorry, 2030 ndio atatoka. Amebakisha only 5 years amalize kesi yake ya defilement, ama amalize kifungu chake cha defilement. But you see, the mzee has still hope that atafuliliziwa siku moja na aende apatane na the new couple in the city. The new couple in the city. Na anasema ya kwamba huyu mzee alizalisha mapacha. Now the story is, hawa mapacha ni wake ama huyu dem alikuwa na boyfriend? But according to the story anasema ya kwamba yeye anaamini ya kwamba a man anaweza zalisha at any age, that is allowed. Hakunaga ati age yenye mzee hawezi zalisha. Sometimes inasemekananga due to chromosomes, sometimes mtu akiwa mzee unaweza mtoto akiwa disabled. Those are, I think they are just a rumors of nini. What I know is that a woman akiwa above 45, hapo high chance ya kupata mtoto mwenye hajakomaa kabisa ni high chance, inakuwa high sana kulingana na research ambazo zinasemekananga, yeah, because maybe by then maybe chromosomes sijui zimefanya nini, Y and X chromosomes sijui nini, but most of the time you find that, okay, high chances that mwanamke akiwa na miaka ya juu zaidi 45 plus, haimaanishi hawezi pata mtoto mwenye ako normal, but high chance inasemekananga unaweza pata mtoto mwenye somehow hajakamilika kabisa. Ukipata anaweza kuwa hajakamilika kabisa. I don't know how that scientifically normally happen, but in this case mzee akiwa hata 100 anaweza zalisha normal. But now the story is that mzee amefungwa for 100 years. Ako na 97 years. Amefungwa the case ya defilement. So it means kama huyu msichana ako 18 years as per now, then it means alifanya hiyo kitu akiwa na 70, 79 years. Huh? And by then msichana alikuwa amemwacha na age of 79 years. Because if you take 97 minus 18, it means huyo mtoto amemwacha na 79 years. But the good thing about this story is that huyu mzee ameshakubali story yote, anasema mimi nilifanya, I did it intentionally. So mimi sina haja ya kubishana na jaji. Nilienda nikamwambia mimi nilifanya and I did it intentionally. Yeah? Na anasema alimezalisha nini? Mapacha. So it is very possible. Mzee anaweza kuwa ni noma si noma. Mzee ni noma si noma. Yes, what do you think? Yeah? At his age unazalisha mapacha. Do you think whether it is very possible? Me, what I believe is that it is very possible if genes, you know, when it comes to genes, for example, ukisikia kwenu babu yako huko nyuma kumekuwa na cases za kupata mapacha, still si ati ukizeeka hizo what do we call it, genes si ati zimetoka. It means bado mzee kama kwao ama yeye alikuwa huko nyuma wanazalishanga mapacha, It means bado mzee ako na hiyo chance, ako na genes bado hazijatoka. It means that bado it's very possible, bado anaweza zalisha mapacha. It's very possible. Tena pale kwa mayai inaweza kuwa iliingia ikiendanga. Yeah, it's very possible for me. I believe it's very possible mtoto anaweza kuwa wake. But people are commenting but that DNA ifanywe very fast. Labda huyu mzee hata yeye aligongewa na si mayai. But hey, imagine kufungwa at this age at 97, yeah? That's when you come to realize kweli jela si ya mamako, by the way, because if you unaweza fungwa at this age because of the case of defilement. So age does not matter when it comes to cases of defilement. And we have seen so many people ambao wamefungwa. Some of them wanakuwa wengi ni wa kuwekelewa cases, wengine wanakuwa ni kusingiziwa. Yeah, like another story I knew of a msichana alisingiziwa akaambiwa na mamake akaambiwa aseme babake amemrape, and unfortunately babake akafungwa for 17 good years. You can really imagine 17 good years. And afterwards huyu msichana venye alikuja kukua mkubwa, mamake alikuja akakuwa mgonjwa. So I think alikuwa tu anataka inheritance ama utajiri fulani tu na ikaishanga. So mamake akakuwa mgonjwa. In fact she got infected by HIV, akakuwa positive and akakufa at the end of the day. So huyu msichana alikuja kulelewa baadaye na auntie yake until when she come to get the real story that alisingiziwa. Yeye aliambiwa aseme. Unajua mtoto mdogo anaambiwa useme kitu fulani, and then there is this case that hawa mama anaenda wanatengeneza report with the doctor, wana communicate, daktari anapewa yake and then ana forge the report, anasema ya kwamba kwenyewe huyo msichana alikuwa mbegu zilikuwa pale, msichana alikuwa amerepiwa. And unfortunately that's how they did, and they did it, ikakuwa very successful, mzee akafungwa. So later msichana alipokuwa mkubwa akakuja akarealize that yeye ndiye alifanya babake aende jela, and she came to akapita tu through Simon Kibe hapa, na hiyo story ikakuja, akaenda pale aka appeal the case, and unfortunately mzee alikuja kuachiliwa, but alikuja kuachiliwa 17 years down the line. Sasa akishafungwa 17 years, you can really imagine the pain with that. Huyo mzee amefungwa 17 years kwa sababu ya kesi ya kusingiziwa. Hata ule mwenye alimsingizia kesi alikufa kitambo, alienda akakula raha, akakuwa infected by ama affected by HIV, akawekwa ugonjwa na unfortunately ikamuweza. And then from there akaacha watoto wakiwa yatima, I mean wakiwa bila mama. And then from there huyu msichana ndo alikuja kurealize later, akajua ya kwamba kumbe mimi ndo nimefanya babangu awekwe jela na mimi ndo nilikubali nikiwa mdogo, but by then mimi sikuwa najijua, I was very young. And of course hawa watoto pia wanakuwa threatened, lazima useme babako ako hivi na hivi ndiye alikufanyia. So when it comes to the case of defilement, that's very very kesi ingine jaji hanaga mambo mingi ya kuiongelelea, especially when ripoti imetoka kwa daktari ati oh, mbegu zimeonekana pale wenyewe ulikuwa so it become very hard kujitetea. But in this case huyu mzee amekubali, yeye anasema mimi I did it, si mimi si kuwekelewa, I did it intentionally and I'm very happy and I'm proud of kuwa na mapacha pale nyumbani, and I'm also willing that nikirudi after 5 years, mzee bado ako na imani, akirudi lazima goje uone, eh? Si wananigoja huko nyumbani. The story is very interesting, and I know because of the language barrier maybe some of you will not understand it, but in this case that's how the story looks like. Yeah, it's very interesting. It's very, very interesting story, but we hope that mzee maybe because of miaka yake, maybe I don't know how it normally happens, kama huwa anaachiliwa ama wanahurumiwa, but kesi ya defilement inakuwa ngumu sana. Hizo si zile kesi za kuachiliwa sana, because wewe ni hatari sana katika jamii. You can go on maybe na ukue either you are somehow positive, unaweza enda kwa kufanya watu wengine ama kufanya kulipisha kizazi ama kuwa very dangerous to the community. But I know in this case of defilement, so many people are very innocent, very, very innocent, very innocent.
Yeah, when you go to the case of defilement, so many stories are behind that. What do you think? Huyu mtoto ama hawa watoto mapacha, do you think ni wa huyu mzee?